Kura. Na katika hiyo hatua ya kuwapigia kura zipo kategori ambazo zimegawanywa. Zipo kategori ambazo zinapigiwa kura na wananchi kwa 100% ambazo tunasema ni People's Choice Award kwenye upande wa digital, kule chaguo la watu, watazamaji au wasikilizaji na mashabiki. Lakini zipo kategori ambazo zinapigiwa kura na majaji kwa 100%. Kwa hiyo hizo ni kategori za utaalamu, kwa maana ya kwamba kwenye kategori hizo wananchi wao hawatahusika kwenye kupiga kura. Lakini zipo pia kategori ambazo zinachangiwa sasa kura, kwa maana ya kwamba katika zile 100% za kura, basi majaji watapiga kura kwa 60%, alafu wananchi nao watapiga kura kwa 40% ambazo zimebaki. Kwa hiyo ujumla wake ndio unakuja kukamilisha 100%. Sasa mara baada ya kupokea hiyo listi ya nomination ambayo tumeshatangulia kuambiwa hapo kwamba ilitoka jana, basi sasa mfumo ambao tayari umeshaandaliwa kwa ajili ya upigaji kura upo tayari kwa ajili ya kuanza kupokea hizo kura kutoka kwetu sisi. Na namna ya kufanya ili uweze kupiga kura au kumpigia kura msanii ambaye unampenda itatumika namna mbili. Ipo namna ya kutuma kura kwa kutumia ujumbe wa simu kwa maana ya SMS, lakini pia ipo namna ya kupiga kura kwa kutumia mfumo sasa kwa maana ya online. Sasa kwa namna ya kupiga kura kwa kutumia mfumo au SMS ni kwamba wasanii wote hawa ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha kuwania hizi tuzo wamepewa kodi maalum ambayo itakuwa inawatambulisha wao kwenye mfumo. Sababu mfumo wenyewe jinsi ulivyo hauhesabu jina au hautambui vitu vingine, unatambua namba. Kwa hiyo kuna namba maalum ambayo kila msanii atakuwa amepatiwa, na tayari nadhani maandalizi yapo mwishoni kabisa kuhakikisha kwamba hizi kodi zinatoka, zinatangazwa na wasanii wenyewe watapewa wao wenyewe ambao wameingia kwenye mfumo. Taratibu upo unaandaliwa na baraza ili sasa wao waanze kutumia fursa hii kwa ajili ya kujipromote. Kwa hivyo nadhani ni vyema tukawa karibu sana na wasanii, lakini pia katika kurasa za Baraza la Sanaa la Taifa tutakuwa tunaona huko kwamba msanii ambaye husika labda unampenda na unamshabikia, unataka kumpigia kura, kodi yake ngapi. Kwa hiyo cha msingi sasa, baada ya kujua kodi ya huyo msanii husika, jambo ambalo unaweza kufanya ni kutumia hiyo kodi ya huyo msanii husika kutuma ujumbe. Unafungua sehemu ya kuandikia ujumbe kwenye simu yako, hata kama simu ya kawaida tu hizo unaita kiswaswadu, alafu unaandika code namba ya huyo msanii. Na hizi code pia zitakuwa ziko tofauti tofauti kulingana na category ambayo msanii anafanya nini, anashindania. Kwa sababu kama tunavyofahamu wapo wasanii ambao wengine kutokana na list ya nomination wapo kwenye category zaidi ya moja. Kwa hivyo pia huyo mtu atakuwa ina maana ana code ya sawa. Sasa wewe kwa kile kipengele ambacho unataka kumpigia kura, basi utaandika hiyo kodi husika, alafu utaituma kwenda namba 0677 20 90 90. Naomba nirudie tena hiyo namba 0677 20 90 90. Hiyo ndo namba maalum ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kupokea hizo kura za wasanii kwa mfumo wa kawaida au kwa njia ya text SMS. Lakini pia ipo website maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili sasa ya kupokea hizo kura kwenye mfumo sasa. Na website hiyo ni tanzaniamusicawards.info. Unaandika tu kawaida. Kwa kuanzia kwa jinsi website inapoandikwa ni HTTPS, alafu kuna nukta pacha, kuna mkwaju mkwaju, ndio unaandika tanzaniamusicawards.info. Lakini pia kutokana na teknolojia sasa hivi imeadvance, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kuandika tu tanzaniamusicawards.info, na ukisearch hiyo website itakupeleka moja kwa moja katika ukurasa wa website au mfumo maalum ambao umeandaliwa kwa ajili ya kupiga kura. Wengine labda inaweza ikawa inawasumbua, inawachanganya, wakawa wanaona kwenda kwenye ma website na nini labda itakuwa ni kazi kubwa. Tumejaribu pia kurahisisha huu mfumo. Ni kwamba katika peji za BASATA ukiingia za mitandao ya kijamii, ukienda kuangalia pale kwenye bio, hiyo linki utaikuta pale. Lakini pia imeandaliwa ukurasa maalum wa tuzo katika Instagram ambao unaitwa Tanzania Music Awards, sawa, 2021, Tanzania Music Awards 2021. Ukiingia pia katika huo ukurasa, ukienda kwenye bio pale utakutana na link ambayo yenyewe ukiclick hiyo link moja kwa moja inakupeleka katika Website maalum au mfumo maalum ambao umeandaliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupiga kura. Sasa jamani, zoezi la kupiga kura limerahisishwa sana. Ni kwamba utakapoingia huko kwenye hiyo website hautakutana na kitu kingine chochote kile zaidi ya category zote ambazo amezielezea hapa dada Bona za ambazo ndo zinashindaniwa katika tuzo zetu hizi. Kwa hivyo cha msingi unachotakiwa kufanya ni kwamba nenda ukaklik category husika. Sawa, ambayo huyo msanii unayempenda, unamshabikia, unataka kumpigia kura ndio yupo kwenye category hiyo. Nadhani majina si yametoka, list imeshatoka jana, tumeshaiona. Kwa hiyo unajua kabisa kama msanii ambaye anataka kumpigia kura yuko wapi. Kwa hivyo unachofanya ni kwamba unaenda kwenye category husika. Hivyo kwenye category husika una click ile category. Ukisha click hiyo category, umo ndani ya hiyo category pia kuna sub category. Sawa, kwa mfano labda tuchukulie mfano mathala. Kwa mfano category ya hip hop, si ndio? Ukiclick hiyo category ya hip hop utakuta mle ndani kwamba ina sub category nyingine tatu. Kwa maana ya kwamba kuna mwanamuziki bora wa kiume wa hip hop, kuna mwanamuziki bora wa kike wa hip hop, alafu kuna wimbo bora wa mwaka wa nini? Wa hip hop. Kwa sasa wewe hapo again una namna tena ya kufanya chaguo lako. Kama ambao unataka kumpigia kura ni mwanamuziki bora wa kike kwenye upande wa hip hop, basi ukishafungua ile category ya hip hop, ina maana utaenda tena kwenye kufungua eneo la mwanamuziki bora wa kike wa hip hop. Ukienda ukiclick pale, basi itakuletea yale majina matano ya wale watu ambao ndio wamekuwa nominated katika hiyo category husika. Sasa utafanya nini? Utampigia kura yule mtu husika ambaye unahitaji kumpigia kura. Sasa swala lilivyo ni kwamba kura unapiga mara moja tu kwa msanii mmoja na kwenye category moja. Sawa? Kuna namna ambavyo mfumo umefanya utaweza kukutambua wewe, hautaweza kupiga kura zaidi ya nini? Zaidi ya mara moja. Na hiyo ni imefanya hivyo makusudi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kura ambazo zinakusanywa zinakuwa ni kura halisia na kuzuia ile mamluki kwenye eneo la nini? Kwenye eneo la upigaji kura. Sasa kitu cha msingi kabisa ambacho nawe unaweza ukakifanya, sawa, ukamsaidia na msanii wako ni kwamba utakapokuwa umefika pale katika ile eneo la kumpigia kura, sehemu ile imeandikwa vote. Maana yake unatakiwa tu kuclick pale. Ukisha click pale, ina maana kura yako tayari imeshapokelewa na fanya nini? Na imehesabiwa. Na yenyewe pale itakuonyesha ujumbe pale kwamba kura yako imepokelewa na imeshawasilishwa mahali husika. Sasa chini pale utakuta kuna vialama vingine. Sawa? Kipo kialama cha Twitter, kipo kialama cha Instagram, kipo kialama cha WhatsApp na kingine kimeandikwa copy. Lengo la kukuwekea hizo alama ni nini? Maana yake ni kwamba unaweza pia kuwashirikisha watu wengine. Sawa? Ili nao waweze kufanya nini? Waweze kumpigia kura huyo msanii ambaye unataka afanye nini? Aweze kushinda. Kwa ni kurahisisha tu namna ya kushare hizi taarifa, kuhakikisha kwamba zinafika na zinaenda mbali na tuweze kuwapigia kura wasanii wetu, ili basi mwisho wa siku wale ambao watakuwa wamepata kura nyingi kutoka kwetu waweze kufanya nini? Waweze kuibuka na tuzo. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba huo ndio utaratibu mzima ambao utatumika kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kupiga kura. Asante sana.